Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, ni baadhi ya mahujaji kutoka nchini Tanzania wakiwa na taasisi ya Al-Bushra Tours Limited, wakiwa wanaelekea ni safari ya Jamarati kwenda kutupa mawe. Au nawaona ndio baadhi ya mahujaji kutoka Tanzania, na wengine kundi lingine litaondoka alasiri kwenda kupiga mawe, na wengine tunaondoka muda huu wa mchana. Lakini mbele yangu unaona ni mahujaji wengi kabisa kutoka katika mataifa mbalimbali. Mahujaji hawa wengine ndio wanatoka Jamarati tayari kwenda kutupa mawe, na sisi ndio tunaelekea safari hiyo ya kwenda kutupa mawe. Nadhani unaona ni kundi la mahujaji, makundi kwa makundi, wanawake kwa wanaume, mataifa mbalimbali, tukiwa tumevalia vazi la aina moja. Baada ya kutoka Jamarati kupiga mawe, basi watu watanyoa na kubadilisha mavazi haya na kuweza kuvaa mavazi mengine. Na leo ukikumbuka ni siku ya Idi, Waislamu tukiwa tunasherehekea Idi huku tukiendelea na ibada mbalimbali maeneo ya Mina. Nadhani unapata kujionea, mashallah. Hawa wote ni Waislamu kutoka mataifa mbalimbali. Tukifika hapa lugha ni moja. Mchina ataongea lugha ya Mtume, Mjapani ataongea lugha ya Mtume, Mwamerika ataongea lugha ya Mtume, na hata wewe Mswahili kutoka Tanzania ukifika hapa ni lugha ya Mtume. Unaona hawa ndugu zetu wa India nao tuko nao hapa. Na mbele kabisa unaona ni mahujaji, makundi kwa makundi, wanawake kwa wanaume. Alhamdulillah, hii ni neema ya Uislamu. Hakika Uislamu ni neema kubwa kabisa, na Waislamu ni wengi mashallah. Nadhani unaweza kuona Waislamu walivyokuwa wengi. Waislamu wakifika hapa lao linakuwa moja, upendo, mshikamano. Mkifika hapa mnaungana kwa pamoja. Na huyu ni kiongozi wetu anaotuongoza na akiwa ameshika bango. Bango hili ni namba ya katika hema tulilofikia. Tukifika mbele ya safari basi tutaweza kukuletea na ujiri huko mbele Jamarati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi mwanahabari wako Ramadhani Shabani kutoka jijini Dar es Salaam.